Mchungaji, kuna watu ambao wanatizama Marriage Real Life Talk sasa hivi na wako desperate. Tunawiwa kusema kwamba kuna mengi ambayo tulitamani kuwauliza, lakini mengi yamejijibu. Unajua, misingi ikiwa imewekwa vizuri, mambo mengi yanakaa vizuri. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza, mawasiliano. Na umetoa mifano vile ambavyo umekuwa mnawasiliana na mke wako vizuri, ambavyo ndio vyanzo vikubwa vya kuvunja ndoa ama kukosa mawasiliano. Lakini unyenyekevu kwamba unafika mahali mwanaume anasema I'm sorry. Kuna watu ambao mpaka mume amefikisha miaka 80 na yeye sorry haipo, atakosea, lakini utabidi wewe uombe msamaha ili kuwe na amani. Nakupa dakika 5 mchungaji, wakati watu wanaandaa maswali yao, uzungumze na wanandoa. Wewe ni counselors wa ndoa. Ninaamini jioni ya leo kuna jambo ambalo unalo la kuzungumza nao. Nataka uzungumze na wale ambao wanahisi kwamba kuna daraja ambalo wamefika, ndoa ile haina tena mwelekeo. Kuna mtu ameshaenda kufile divorce, kuna mtu ambaye tayari sasa hivi anasema kesho Jumatano lazima niondoke hapa nyumbani, nimeshindwana. Hebu zungumza na hawa wanandoa.
Asante Rose. Mwanandoa unayenisikiliza au unayetufuatilia katika akaunti hii, nikutie moyo kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Nikitaka kuorodhesha matatizo katika ndoa, kuna matatizo mengi, na usituone hivyo kadhani ya kwamba sisi hatujapita kwenye matatizo. Yako matatizo mengi ambayo tumeyapitia, lakini namna tulivyoyakabili tulimwangalia Mungu akatusaidia. Acha nikudokeze jambo moja ambalo lilitukabili katika ndoa yetu tukiwa tumeoana na Mungu akatubariki mtoto, tukiwa tunamtarajia anakuja, tunamshangilia akiwa tumboni, unaongea naye, hello baby, karibu, tunakungoja. Imagine Mungu akatuambia mtoto huyo atakuja na hatakuwa wenu, nitamchukua. Na ukweli Elizabeth akiwa Bugando Hospital, mimi nimezuiliwa kwenda kutazama anavyojifungua. Nikaenda nyumbani usiku alijifungua, lakini mtoto akawa amefariki katika process ya kujifungua. Hebu jaribu kujiuliza jambo la kwanza hilo, ndoa changa, mnapoteza mtoto. Wako watu wengi ambao ni wanandoa wameoana, mtoto labda anakufa na mtu mwingine anaanza kulaumu mwenzi wake, hey, wewe umesababisha, ulichelewa kwenda clinic, ulichelewa kumwona daktari. Lakini sisi tulimshukuru Mungu maana alikuwa ametuonya sisi wenyewe, lakini alitumia wengine watu watatu. Na najua hatuko katika mazingira yote, I mean, wote kusikiliza sauti ya Mungu, lakini kufiwa hakuko kwa Mkristo wala mpagani, sote tunapitia jambo hili. Kwa hivyo kama kuna changamoto kama hii umepitia, hebu angalieni, Mungu atawasaidia. Baada ya wiki 2 tulikusanya watu kumshukuru Mungu kwa kila alichotutendea. Alitupa mtoto akamchukua. Lakini kuna watu wanandoa ambao mnapitia changamoto za kifedha, uchumi uko chini. Usiwaone wanandoa wengi wanafurahia na majumba mazuri, magari au vitu vingine. Hawakuanzia hivyo walivyo, wamepita mahali. Mungu amewapitisha mahali. Usione wanandoa ambao wanafurahia na PhDs, masters, hawakuanzia kwenye masters au PhD, kuna mahali huko wameanzia. Inawezekana una kibanda saizi unakiona tu wewe mama mpaka unamdharau mmeo kwamba sasa kama ni mwanaume mbona kakibanda kenyewe.
Sio kwamba sasa kama ni mwanaume, yaani katika wanaume wewe naye utajiita mwanaume.
Oh yes.
Wakisimama wanaume nawe utasema ni mwanaume.
Katika mambo ambayo huwa tunasaidia wanandoa katika premarital counseling, kuna vitu ambavyo tunasema things to avoid to say. Moja ya kitu hicho ulichokisema, unasema, do you call yourself a man? Hiyo ni sumu mbaya Kwa mwenzi wako kumuita, kumwambia hivyo, na wewe unajidhania kama mwanaume. Wakati huo tayari mwanaume, definition ya mwanaume mojawapo ni kuzaa, si ndio? Hata kama hazai, lakini mojawapo, nimesema sija conclude hivyo. Sasa unakuta na watoto halafu unajiita wewe ni mwanaume. Ni neno ambalo linamshusha mwanaume, unaenda kupiga ego ya mwanaume, na matokeo yake unakuta ni walokole. Mwanaume kama George namna hii anakutandika ngumi. Najua Ni mfano tu.
Ni mfano tu.
Kuna ndoa za watu wa namna hiyo kwa sababu tu ya maneno. Kuna maneno ambayo hayastahili kutoka kwa wanandoa. Kwa hivyo changamoto zipo, lakini namna ya kuzikabili hizi changamoto, msingi wa ndoa ukiwa ni Mungu, mtazikabili kwa kumtazama Mungu.
Amen.